Na mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kutokana na maamuzi aliyoweza kuyafanya kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika chama chake cha Orange Democratic Movement. Taarifa zimeweza kuthibitisha ya kwamba kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kushinda katika uchaguzi wa African Union na kuwa mwenyekiti mpya katika uchaguzi huo ambao utaweza kufanyika Februari mwaka 2025, basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika azma ya kuwania kiti cha urais katika taifa hili la Kenya ataweza kusitisha. Hivyo basi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huenda jina lake lisiweze kuhusishwa katika uchaguzi huo. Hii itaweza kutokea endapo ataweza kushinda na kuwa mwenyekiti mpya wa AU. Ikumbuke kwamba pia vigezo vya kuwa mwenyekiti mpya wa AU ni lazima usiweze kujihusisha na siasa za taifa lako. Hivyo basi ni kweli endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kupata ushindi huo, yeye na siasa za Kenya ni mwisho. Hivyo basi sisi hapa tungeweza kumtakia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kila la heri kwa maamuzi aliyoweza kuyafanya. Tufahamishe maoni yako kuhusiana na hili, endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kufanya maamuzi sahihi. Asante.